Vijana wote ambao mmeamua kutenga muda wenu na kuja shambani. Kuja tu shambani peke yake, haya ni mapinduzi makubwa sana. Hongereni sana.
Asante. Wewe.
Naamini mwendo wenu huu hautakuwa mwendo wa bure. Hautakuwa mwendo wa bure, ni mwendo ambao unakwenda kuweka msingi katika uchumi wa jumuiya ya vijana wa Dodoma mjini, lakini vile na uchumi wa mmoja mmoja, kwa sababu kupitia hapa itakuwa pia ni fursa pekee ya watu wengine kuweza kunyanyuka. La tatu, nichukue fursa hii kukushukuru sana ndugu yangu Raymark kwa kukubali kuja kujumuika nasi. Nilikuomba na niendelee kuomba tena mbele ya vijana hawa, natamani sana wasaidie kuwasimamia ili wafikie ulipofikia wewe pale, na naamini linawezekana. Moja kati ya siri ya kuweza kufanikiwa pia ni una rafiki wa aina gani. Hilo muhimu sana katika maisha. Rafiki yako anaweza akawa ni tafsiri ya mwelekeo wako. Kama umekutana na Ray ndo amekuwa rafiki yako, mnazungumza kila siku kuhusu nyanya, kuhusu kabeji, kuhusu vizimba vya samaki, kuna jambo litabadilika. Ukiwa una rafiki ambaye mnakutana kila simu, mkipigiana ni ya kukutana kwenda kunywa pombe, mwisho wa siku pia na yenyewe inatafsiri maisha yako. Sasa lazima pia mchague rafiki mwema, na ndio maana mimi niliamua kuwachagulia rafiki yenu wa kwanza aje kuwa Ray Makapa, awasaidie ili na ninyi pia muweze kufikia mafanikio. Mimi sifurahiwi na sioni kwamba ni jambo jema ninyi vijana ambao mara zote mmekuwa mkitoa mchango mkubwa katika shughuli mbalimbali, kukawa hakuna jambo la kushikika la kuweza kuwasaidieni. Ndio maana leo niko hapa kwa ajili ya kufanya kazi hii, na nataka niwaambie tu, shamba hili nimelinunua mimi nikiwa mdogo sana. Hili shamba ambalo nilinunua nikiwa mdogo sana, na mimi nilikuwa napenda kilimo tangu nikiwa mdogo, lakini nalitoa shamba langu ambalo nilinunua wakati nikiwa mdogo sana, nalitoa shamba hili nalikabidhi kwenye jumuiya ya vijana. Sasa mjiulize, kwani nilishindwa kumpa mjomba wangu mimi?
Asante.
Kwani nilishindwa kumpa baba yangu mdogo? Singewezekana, si ndio?
Ndio.
Lakini kuna kitu nimekiangalia cha mbele zaidi. UVCCM Dodoma mjini lazima iwe tofauti. Na mimi nikiwa kama sehemu ya walezi wenu, nataka nione na kuwasaidia vijana wa Dodoma washiriki kwenye shughuli za uzalishaji mali, ili na wenyewe walete mchango katika uchumi wa taifa letu la Tanzania. Kwa hiyo leo nipo hapa kuwakabidhi shamba ambalo kwa bahati nzuri sana maji yanapatikana karibu, yako hapo ambayo hayakauki, lakini vile vile na mtaalamu nimewaletea atawasimamia, na tuongeza na wataalamu wengine. Natumai ndani ya siku chache zijazo hapa patabadilika na itakuwa ni kati wa vijana wa wilaya ya Dodoma mjini. Mmekuja wengi hapa, lakini sio wote mnaweza mkafanya kilimo.
Wazi.
Sio wote mnaweza kufanya kilimo. Nyinyi mmekuja wengine kushuhudia jambo la UVCCM. Lakini kwenye kilimo sio shambani tu. Amesema hapa Ray, kilimo akifanye shambani tu. Mimi kwa maono yangu, labda siku moja yatatimia, natamani shamba hili mlime mboga mboga, Na matunda. Alafu kule mjini mtengeneze kituo kikubwa cha kupokea mazao yenu yanayotoka shambani, alafu muwapunguzie watu, muongeze thamani kwenye kitu. Badala ya mfanyakazi wa serikali anayefanya kazi UDOM kufikiria kwamba muda wa kazi ukiisha aende sokoni Majengo kununua mchicha na bilinganya, wewe unajiongeza, unampelekea ofisini. Yaani yeye anakuwa amesevu muda wake, amesevu nauli yake, amepata huduma akiwa ofisini kwako, lakini wewe unauza bidhaa yako. Huko ndo kuongeza thamani. Na ukishafanya hivyo sasa, watu wote wakishawajueni pale mjini kwamba ninyi ndo wazalishaji wakubwa wa mboga mboga na matunda, tena mnayapaki vizuri kabisa katika unadhifu na usafi wa hali ya juu. Dodoma inakuwa kwa kasi kubwa sana hivi sasa, na mahitaji yani makubwa sana. Na sisi wakati tunajenga hoja ya makao makuu, ilikuwa sio kwamba Dodoma iwe makao makuu afu ninyi muwe wapenzi watazamaji, yaani muwe mnaionea makao makuu kwenye makaratasi, magazeti, lakini hamnufaiki nayo. Lazima mnufaike na ninyi na makao makuu kuwepo hapa. Mahitaji yameshakuwa makubwa sana, na ndio maana naiona kabisa ya kwamba mnao nafasi kubwa ya kuweza kufikia mafanikio. Kwa mtu ambaye huwa anaamka asubuhi sana, ukifika saa 12:30 pale Ihumwa, wananchi wamejaa sana pale stendi, wakulima wale wanalima mchicha kule juu kwenye korongo, na mchicha wote wa Kariakoo kwa 90% unatoka Ihumwa, kama mlikuwa mjui. Mchicha wanaokula Kariakoo unatoka Ihumwa, wale ndo wanailisha Kariakoo. Sasa kwa nini na nyinyi pia msiwe hivyo? Na uzuri reli ikikamilika hapa kwa spidi ilionayo, una uwezo wa kwenda Dar es Salaam mara mbili na kurudi. Lakini ndo kazi kubwa ambayo Mheshimiwa Rais anaendelea kukamilisha miradi hiyo mikubwa ya ujenzi wa reli ya standard gauge ambayo ikikamilika hapo, yani mna uwezo wa kuondoka Dodoma saa 12:30, saa 2:30 ukawa Dar es Salaam asubuhi. Kama mna bidhaa zenu mnapeleka Kariakoo, mnauza saa 4 mpaka saa 4. Saa 5 uende Mbagala kusalimia ndugu jamaa na marafiki. Saa 6 unarudi kupanda treni, saa 9 huko Dodoma. Kwa hiyo mimi nitafanya yafuatayo kukusaidieni. Sitaishia hapa. Cha kwanza, mnaona trekta hapo, ili litaanza kazi kesho. Litaanza kazi kesho kupatengeneza vizuri. Nitakusaidieni kupima afya ya udongo hapa, kujua ni mazao gani yanaweza kustawi vizuri. Hatua nyingine ambayo nitaifanya, ambayo ni hii hapa mnaiona, nimeshawanunulia pampu ya kuvuta maji na mpira wa mita 100 kuyavuta maji kutoka pale kuyaleta huku. Sambamba na hiyo, nitakusaidieni kujenga sehemu ya watu kukaa hapa ya muda mfupi kwanza kabla tujenga ya kudumu, ili sasa shamba hili liwe lina waangalizi na nyinyi mtakuwa mmejipanga wenyewe namna ya kuweza kufanya. Lakini pia tunataka tufanye na vizimba vya samaki, tutakwenda kuangalia maji pale yalivyo, lakini nitamani kiwe kilimo na Na ufugaji pia.